Bismillahi rahmani rahim. Hii ni tafakuri kabla ya kulala. Ndugu yangu, kuna wakati maisha yanakufikisha mahali ambapo huna majibu. Unajaribu lakini mambo hayakai sawa. Unafikiria lakini suluhisho halionekani. Na hapo ndipo unahitaji kujifunza kitu kimoja ambacho ni atawakkul ala Allahi taala, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Qur'ani, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, na anayemtegemea Allah basi yeye humtosheleza. Hebu fikiria hilo kwa kina. Kama Allah anakutosha, kwa nini bado unaishi kama uko peke yako? Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana. Lau mngekuwa mnamtegemea Allah kwa haki ya kumtegemea, basi angekupeni riziki zenu kama anavyowapa ndege. Wanatoka asubuhi matumbo yao yakiwa hayana kitu, wanarejea usiku matumbo yao yakiwa yamejaa kwa shibe. Ndugu yangu, huenda kuna jambo unalihangaikia sana, lakini ukweli ni huu, haliko chini ya uwezo wako. Natambua kwamba si kila kitu kinahitaji juhudi zako, bali mengine yanahitaji uyaachie. Hivyo ndugu yangu, kabla ya kulala, sema kwa moyo mtulivu wenye kumtegemea Allah, sema kuwa nimemtegemea Allah na nimemwachia mambo yangu yote. Ndugu yangu, tambua kuwa utulivu hauji kwa kupata majibu yote, bali unakuja kwa kumwamini anayeyajua yote. Hii ilikuwa ni tafakuri kabla ya kulala.